Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kutualika, hasa kunialika mimi kuja kuwafungia maadhimisho haya ya siku ya ushindani. Na kwa kweli ilikuwa tufanye asubuhi nije mapema, lakini niliongea na mkurugenzi mkuu. Tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais leo, alienda kufungua kiwanda kimoja kikubwa sana ambacho pia kinaongezeni nyie kazi katika swala la kuregulate huko Kigamboni. Nadhani baadhi yenu mmefuatilia. Kwa hiyo tukakubaliana nije mchana, na kwa sababu hiyo pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze pia FCC pamoja na wenzao ZFCC kwa kuweza kuandaa hafla hii, kwa sababu ni fursa nzuri ya kuweza kutukumbusha majukumu ya msingi ya tume zetu za ushindani, na ni muhimu tukakumbushana kama ambavyo naamini mtoa mada ametoa katika masaa matatu genesis yake na kwa nini tunakuwa na tume. Na kwa sasa hivi mnaofuatilia, tume ya ushindani ina umuhimu wa kipekee kwa sababu nyingi, lakini mbili kubwa. Kwanza, kama mnavyojua, mnaofuatilia kwa sasa, Mheshimiwa Rais ajenda yake kubwa ni kuifungua nchi kiuchumi, na pengine wakati anatamka, pengine wengi hatukuelewa maana yake nini, lakini we are seeing now, kwa sababu the level of investment which is flowing in the country ni kubwa. Uwekezaji mkubwa unakuja hapa. Kwa lazima tujipange kama serikali katika kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa biashara kuanzia uzalishaji mpaka uuzaji wa bidhaa ambazo zinazalishwa unakuwa na tija, lakini inakuwa na haki. Na unakuwa na haki kwa nani? Haki kwa players hao wanaohusika, wafanyabiashara wenyewe, lakini sisi jukumu letu la msingi pia kulinda walaji. Unakuwa ni mchakato wa haki kwa walaji, kwa maana ya bei na bidhaa zenyewe ambazo zinauzwa. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, kwa sababu tunatarajia ushindani uwe mkubwa zaidi. Tunapokaribisha wawekezaji, tunatarajia ushindani uwe mkubwa. Tunazungumzia hapo leo amefungua Mheshimiwa Rais viwanda hapo karibu 100 vitawekwa. Tunazungumzia huko Bagamoyo zaidi ya viwanda 100. Hapo tunamalizia industrial park na tata kabisa hapo Kurasini. Tunafungua hapo iliyokuwa bus stand ya zamani. Tumempata mwekezaji anawekeza pale, atajenga vibanda vingi vya kuuza bidhaa za kilimo za Tanzania na zingine nataka aweke logistic hub, business logistic hub ambayo itafeed the whole of Eastern, Central and Southern Africa. Because there are a lot of business activities going on in the country. Sasa katika mazingira hayo, maana lazima tujipange sana kiushindani, na moja ya mambo ambayo sisi tunakubaliana nayo kama serikali ni pale ambapo bidhaa zinapanda bei na wananchi wanatuuliza maswali. Unapigiwa simu, waziri, bidhaa zimepanda bei hapa, hebu fanya kitu bei zishuke. Kwa sababu Tanzania hawajasahau tunapotoka. Tunapotoka sisi sio miaka mingi, up to 1985 tulikuwa na price control system katika Tanzania, na tulikuwa na sheria kabisa ya kudhibiti bei. Tukawa na bodi ya, ilikuwa inaitwa bodi ya tume ya kupanga bei, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kila mwezi tunakaa tunapanga bei ya mabati, ya simenti, kila bidhaa. Sasa hivi ukiacha sukari, Tanzania hatuna hiyo, hatuna bei elekezi. Tuna bei elekezi kwenye sukari na kwenye mafuta. Tena mafuta sio ya kula, mafuta haya nani, haya mafuta ya petrol na diesel. Badala yake, badala ya zile sheria, serikali ilianzisha tume ya ushindani ili kuona kwamba moja, kunakuwa na ushindani wa halali miongoni mwa washindani, kwa maana ya wazalishaji na wafanyabiashara, lakini pili, mlaji analindwa. Kwa hivyo waziri anaweza kukifanya ni kuagiza hawa wafanye, kama kuna unfair play katika system, then tuweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo kwa sasa Ni muhimu sana hawa ndugu zetu wakaimarika kutokana na shughuli nyingi za kibiashara ambazo zinakuwa na uwekezaji ambao unaendelea, na tunashukuru kwamba wanazidi kujipanga vizuri sana katika utendaji wao. Na sisi kwa upande wa serikali, pale ambapo kuna mapungufu ya kisheria na kisera, serikali tunachukua hatua na bunge letu linarekebisha sheria ambazo zinahusika kama ambavyo nitaelezea baadaye. Lakini sababu ya pili ni kiwango kikubwa cha mtengamano wa biashara ambacho kinaendelea ndani ya bara la Afrika. Tunafahamu sisi ni wajumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na jana nimetoka Mwanza, tulikuwa na wajasiriamali pale kutoka wajasiriamali zaidi ya 1000 kutoka nchi zote za Afrika Mashariki 6, na wanaonyesha bidhaa mbalimbali nzuri sana, na kila nchi ina mambo mazito pale. Sasa sisi pia ni wajumbe wa SADC, lakini sisi pia juzi tumesaini mkataba wa kuanzisha eneo huru la biashara Afrika, Africa Free Continental Free Trade Area. Yote haya yanatuhitaji, moja, tuwe na vitu vya kwenda kuuza, lakini vitu hivyo vizalishwe katika ubora unaostahiki ili tukienda kuuza nje viweze kuuzika. Sasa ili bila kuwa na mifumo ya kudhibiti inakuwa ni ngumu. Ndio maana umuhimu wa FCC katika eneo hilo ni muhimu sana, na nafurahi kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inaendana vizuri sana na sera yetu ya taifa ya biashara ambayo tunazungumzia kuwezesha na kudhibiti biashara na uchumi wa ushindani. Kwa hivyo nipongeze na FCC katika maeneo yote hayo, imejitahidi kupata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa sheria ya ushindani. Wanaongozwa na sheria ya ushindani ndio ambayo inawa guide. Na kwa sasa baada ya uzoefu, sheria ni ya mwaka 2003 na ilifanyiwa pia tathmini mwaka 2012, na tumeona mambo mengi na tupo katika mchakato wa kuifanyia marekebisho ili iendane na mazingira ya sasa. Kwa kazi yangu kama waziri ni kusimamia mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya ushindani ili pale ambapo sera na sheria hazikai vizuri tuziweke sawa sawa. Then operations katika nchi hii tumewakabidhi watu wawili muhimu. Tumewakabidhi FCC kuhakikisha kwamba ushindani unakuwa na haki na kwamba nchi yetu haingizi bidhaa za bandia na bidhaa zingine ambazo sio sahihi. Kama hivi hapa tumeona imeandikwa ITV. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine tena anakwenda kujiita ITV wakati sio ITV au TBC wakati sio TBC. Kwa hiyo hiyo ni jukumu lao. Lakini tumewakabidhi TBS kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinakuwa na ubora ambao unatakiwa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo taasisi mbili hizi ni za msingi sana katika maendeleo ya viwanda na maendeleo ya biashara nchini, na tunashukuru kwamba wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaenda kupitia hiyo sheria na tunakwenda kuangalia mambo mengi, lakini moja, kuwezesha ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao ili tupate mafanikio makubwa zaidi. Na tunasisitiza siku hizi tunaogopa sana kutumia neno kudhibiti, tunataka kutumia neno kurekebu, kwa sababu kudhibiti ilitafsiriwa Kiingereza chake ni control. Sasa mtu anaye control maana yake anazuia, lakini kurekebu maana yake ni kuhakikisha kwamba kitu kimekaa vizuri vile ambavyo inatakiwa. Kwa taasisi zetu nyingi hapa Tanzania katika kudhibiti zilikuwa zinakwamisha biashara. Hatutaki wakwamishe biashara, tunataka warekebu biashara ziendelee, lakini kwa kuzingatia sheria na kuzingatia maslahi mapana ya nchi na walaji. So the word kurekebu ndio neno sahihi kuliko kudhibiti. Kwa kuna swala la kubadilisha sheria, lakini kuchange mindset. Kwamba taasisi zetu zione kabisa kwamba jukumu lao la msingi ni kufanikisha biashara. Kwa mfano biashara anapokuta kwamba akienda kwenye duka hakuna leseni, isiwe kwamba mtumishi wetu sasa amefika pale amefurahi, ehe, leo nimekukamata. Akifika pale aongee naye, wewe pale leseni yako ime expire vipi? Kwa mujibu wa sheria hii na karekebishe. Tunakupa siku mbili karenew leseni yako, hakikisha kwamba una leseni imekaa. Anarekebisha. Ndio kurekebu huko. Sio kuvizia amefanya kosa ndio unampata pale, sema sasa leo nimekukamata. Nataka mambo haya wawezeshe biashara. Hili ni jambo la msingi. Pili, kuziongeza taasisi zetu utekelezaji mamlaka zaidi katika kushughulikia na kutanzua malalamiko ya walaji. Kwa hiyo tunataka tuzipe kuwe na mamlaka zaidi ya kuwasikiliza na kushughulikia malalamiko ya walaji. Na wajulikane zaidi kwa walaji.
Sasa hivi utakuta wananchi wanamjua zaidi waziri kuliko taasisi hizi. Tunataka mwananchi akipata shida ajue kabisa mlinzi wake ni FCC, mlinzi wake ni TBS. Kwa hivyo tunataka waongeze uwazi na mamlaka wawe nayo ya kushughulikia changamoto hizo, na wananchi wajue namna ya kuweza wanapogundua kwamba bidhaa fulani ana suspect haipo sawa, afanyeje. Kwa nataka waongeze uwazi, mawasiliano, wananchi waweze kuzitumia wao wenyewe kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tutaliweka pia kwenye sheria ili tuwape nafasi na mamlaka makubwa zaidi walaji, consumers, wa kuweza kuwasiliana na wao, ili ajue nikienda kununua dukani bidhaa nikagundua kwamba bidhaa kama ni shati walisema ni shati ya kampuni fulani, lakini sio, nifanyeje? Anakuwa na urahisi wa kwenda kutafuta mahala na kuweza kufikisha changamoto zake. Lakini tatu, kutoa mwanya kwa washiriki wa uvunjaji wa sheria na wa masuala ya ushindani kujisalimisha kwa FCC. Kwa hiyo tunataka mtu akigundua kwamba amekosea, amevunja sheria, yeye mwenyewe kwa hiari yake ajisalimishe FCC, na akifanya hivyo anapata fursa ya kupunguziwa adhabu. Wale ambao hawajui adhabu za FCC ni kubwa sana. Ukigundulika umefanya kosa ambalo linatafsiriwa kisheria kwamba halina not fair kwenye ushindani, adhabu zake ni balaa. Hata mimi nilipoziona nikasema hey. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye ni makini atajitahidi kukwepa asifanye makosa, kwa sababu ukifanya makosa wakikushtaki hawa ni ngumu, na ushtaki wao ni mekaa kimahakama zaidi. Wakishindwa una apili kwenye mahakama ya juu. Kwa hiyo hamna cha waziri hapo, hamna cha katibu mkuu wala mbunge kukusaidia. Ni mchakato wa kisheria utaenda nao, ukisiporidhika utaenda juu, lakini utalipa ile faini. Kwa hiyo tunataka tuingize kwenye sheria sasa, tuwape nafasi wafanya biashara na wazalishaji wetu viwandani, akigundua kwamba kuna kosa aweze kujisalimisha mwenyewe. Kwa mtindo huo anaweza akapunguziwa adhabu na pengine adhabu ikapungua ili asiumie zaidi, kwa sababu sasa wanalalamika sana wafanyabiashara na wazalishaji kwamba adhabu za FCC ni kubwa mno. Sasa mimi nawauliza sasa, issue ni kupunguza adhabu au wewe kutokufanya kosa? Which one is easier? Nadhani issue sio kupunguza adhabu. Issue ni kwamba wewe hapo hakikisha ufanye nini? Ufanye kosa. Kwa sababu sasa ukilazimisha waziri apeleke sheria bungeni ya kupunguza adhabu au kwenye kanuni zake apunguze adhabu, hiyo ndio kuniambia kwamba tunakupa loophole ya kufanya makosa. Kwa hiyo sisi hatutapunguza adhabu. Sisi tutakubali kutunga kanuni ya kupunguza adhabu zile ambazo zimewekwa kisheria. Isipokuwa tunatoa wito kwa watu wawili, wao wenyewe wazalishaji na wafanyabiashara, wahakikishe kwamba wanazingatia sheria, biashara zao na uzalishaji wao uzingatie sheria ambazo zipo. Kama kuna changamoto za kisheria wazilete tuzidiscuss, kama kuna kubadilisha tupeleke bungeni. Ndio maana bunge tunakaa kila siku. Lakini sheria tukishatunga sote tutekeleze, kwa maana ya watekelezaji sisi serikali na wenyewe wazizingatie. Kwa hiyo badala ya kukimbilia kupunguza adhabu, wewe tukimbilie kutekeleza sheria. Lakini ambao nataka tuwasaidie kwenye sheria ni kuwapa nafasi ya kujisalimisha, kwamba kabisa kikanuni kujisalimisha unakuwa eligible kupunguziwa adhabu. Tunaamini kwamba tukifanya hivyo tunafanya sheria zetu ziwe rafiki zaidi. Lakini la mwisho nataka tuwe na baraza la taifa la kushajajisha, Kiswahili yenyewe hiki, utetezi wa mlaji. Hii ni Consumer Protection Council, yani yale mabaraza ya kulinda walaji. Pale ambapo mlaji kwa maana ya mwananchi anayetumia bidhaa ana malalamiko, badala unaweza kuta akaona labda apati haki FCC, labda anaona FCC na mzalishaji mfanyabiashara ni kama amecollude. Tunataka apate nafasi aende kwenye baraza la National Consultative Council kule, kwa maana ya wale ambao kazi yao specifically ni kulinda tu walaji. Ashtaki kule, wale wanaweza kawaengage hawa wawili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa mlaji. Lengo ni kwamba biashara zetu zifanywe katika mazingira ya ushindani na kwamba soko liendelee kuwa ndio mwamuzi wa bei, lakini tuwe na sheria ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba mshindani analindwa. Kwa ilinde mzalishaji na mfanyabiashara, ilinde pia mlaji. Hiyo ndio maana ya kuwa na fair competition. Ndio lengo kubwa la sheria ambazo tunazitunga.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunaamini katika mada ambayo mmeipata hapa, mtoa mada jaji pale atakuwa ameeleza haya mambo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa unapohitimisha, najua mmekuwa na siku ndefu hii. Unapohitimisha, nitoe tu wito kwamba moja, madhumuni ya serikali katika kusimamia uchumi wa soko sio kukataza biashara. Nirudie hilo. Katika kusimamia soko, serikali imeweka vyombo hivi ili kurekebu. Lengo letu sio kukwaza biashara. Lakini pia serikali haiwezi kukubaliana na biashara holela. Ili kutokuwa na biashara holela na kutokukwaza biashara, tumeweka vyombo hivi vikae visimamie ili pawe na hiyo haki na uhalali wa biashara. Lakini pili, tunataka kuona washindani. Hatutaki tuwe na washindani ambao hawataki ushindani. Na kuna namna nyingi za kutokutaka ushindani. Kwa mfano, labda viwanda fulani ambavyo vinazalisha labda say cement. Nahitaji cement kwa sababu ni product ambayo inahitajika sana. Tuna viwanda karibu 14 hapa vya cement Tanzania. Sasa ushindani unakuwa sio haki namna gani? Katika soko, katika uchumi wa soko, kila mtu atapanga bei kwa kuzingatia gharama zake za uzalishaji na faida ambayo anataka kuipata. Kwa sababu nitaweka faida kidogo ili bidhaa zangu zitoke haraka niuze kikubwa. Kwa kila mtu atapanga kivyake. Hapo kunakuwa na ushindani halali. Kwa hiyo utakuta kwamba Twiga Cement bei yao sio lazima ifanane na labda Nyati Cement au Mbeya Cement. Lakini ushindani unakuwa haupo pale ambapo hawa jamaa wanaamua kufanya kikao. Wanakaa pamoja. Sema sasa jamani, bei safari tuweke bei shilingi ngapi? Hapo hamna uhalali wa ushindani kwa sababu maana yake watawekeni bei ambazo zinafanana. Kwa hiyo unamnyima mlaji uhuru wa kuchagua. Nataka kila mtu apange bei ili mwananchi mwenyewe aamue, kwa bei hii ngoja nikanunue hapa na sio hapa. Sasa hiyo ndio kazi ya FCC, wanazuia. FCC wakikugundua umekaa kama wazalishaji mkapanga bei kwa pamoja, sheria itachukua mkondo wake. Sasa na hapo ukifika mtindo huo wanaanza kututafuta sasa sisi mawaziri. Waziri, unajua these guys wanakwamisha biashara. Sasa na mimi kwa sababu nimepangiwa kusimamia biashara, ukienda haraka unasema nani anakwamisha biashara? Nani huyo? Sema anakwamishaje biashara bwana? Wamefanyaje? You know these guys na nini wamepiga faini kubwa. Swala sio kupiga faini kubwa, kupiga faini kwa sababu gani? Lazima kuna sababu nyuma. So our role is to ensure kwamba kila mtu anatekeleza majukumu yake sawa sawa. Tatu, tunataka tuone kabisa ushindani wanatumia fursa zilizopo kutatua migogoro yao. Tunataka watumie vyombo hivi kutatua migogoro inayojitokeza. Tumeshapata hapa, anafahamu Mheshimiwa Mnyika na Funga Hela, kuna issue ya wale jamaa zangu Simba iliwahi kuingia mpaka bungeni. Mambo mengi, nataka kutafuta waziri, si bunge. Migogoro hiyo kuna vyombo vya kushughulikia. Na maana wakati wao wamekuja nikamwambia, hii sio ya waziri, hii ni sheria. Nendeni kule FCC. Tutamalizana. Mkiona FCC hapatoshi, nendeni FCT. Tulioelimisha kule kwa sababu Simba na yenyewe bana mambo mengi ya kielimu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Lakini sisi watu wa Yanga unajua Yanga sisi tuna uelewa wa kutosha, kwa hiyo lakini tuliwaelimisha, elimisha wakaenda FCC, mambo yao yakaisha vizuri kabisa. Sasa hiyo ndio kazi ya FCC. Ikitokea migogoro, wewe usitafute shortcut. Nenda kwenye vyombo husika, mambo yatakwenda vizuri. Simba oye. Na mwisho tunataka kabisa tuone kabisa tume yetu ya ushindani na mamlaka za urekebu nchini ziendelee kufanya kazi yao kwa uadilifu na kwa ushirikiano. Hii ni muhimu kwa sababu sisi kama serikali, mimi kama waziri wa sekta, natunga sera, nasimamia sheria, kanuni na kadhalika. Hatutaki kujiingiza kwenye operations zenu. Lakini nimepewa sekta hapa na Mheshimiwa Rais ya kusimamia. Sasa tunataka mfanye kazi kwa kuzingatia utaalamu, maadili, sheria, kanuni. Tukigundua kwamba haiendi hivyo, hapa hamwezi kutuzuia kuingilia.
Kati. Tunaingilia kati kwa sababu at the end of the day aliyekabidhiwa mamlaka na wananchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye katugawia vipande. Kwa hiyo kanigawia kipande cha sekta ya viwanda na biashara. Kwa hiyo sisi hatutawaingilia shughuli zenu za kitaalamu, isipokuwa ukiona tunaingilia maana yake tumegundua hapa kuna changamoto kwenye swala la maadili, kuna shida kwenye utendaji. Lakini nashukuru kwamba FCC ni moja ya taasisi hapa Tanzania ambazo ni very professional and ethical. Kwa we are very proud and we hope that we continue that. Kwa hiyo tunaomba tuendelee hivyo ili sisi tufanye kazi zetu kule za kisera, mambo mengine huko mtuletee sheria tutunge, ila utendaji nyie muendelee nao, msimamie, na bahati nzuri mchakato wetu upo vizuri. Lakini naelewa kwamba maadhimisho ya kitaifa ya siku ya ushindani ni swala muhimu ambalo linapaswa kuendelea kufanyika na wigo wake kupanuliwa ili tuweze kuwafikia wadau wengi zaidi. Lazima hii dhana ya ushindani iweze kuenea Tanzania. Sisi sio kisiwa, sisi ni dunia, ni wajumbe wa dunia hii, ni wajumbe wa Afrika Mashariki, wa SADC, wa Afrika. Kwa kuna kiwango cha kuweza kuzuia ushindani. Sababu wakati mwingine wananchi wanalalamika kwamba mnaruhusu bidhaa za nje kuja na nini.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.